It's another Friday kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV and it's a public holiday. Uko home right now, umechill. It's Karume Day, si ndio?
Yes, it's Karume Day. Lakini siku kama ya leo pia tulimpoteza yule mwigizaji maarufu sana nchini Tanzania. Hapa namzungumzia Steven Kanumba, mmoja kati ya wasanii wa kongwe ambao walishawahi kufanya vitu vikubwa sana kwenye tasnia yetu ya filamu nchini Tanzania, ambapo da rest in peace.
Yes, it was a big loss katika Bongo Movie. So of course uko home, it's a holiday, you chilling. Hii ni ENEWZ ya EastAfricaTV. Tunakaribisha sana kwenye show. Stories zote zile za burudani kutoka Bongo na nje ya Bongo unazipata kutoka ENEWZ. Of course tuko powered na Coca-Cola. Tunathubutu kusema hatukamatiki na wala kiki when we keep it rolling with Coca-Cola muda huu, right?
Wala hatushikiki. Asante sana. Imetoka 100%, yani hatushikiki.
Yeah, that's how we do it, yo.
Alright, pia sana sana kwa Timeless Salon kwa kunipendezesha. As you see my hair, my makeup, my lips, everything is clear. Asante sana kwa wanapatikana pande za Sinza Bamaga. Pia unaweza ukafollow katika mitandao ya kijamii ambayo ni Facebook, Instagram, Twitter, Snapchat, kote huko kwa jina moja tu la Timeless TZ.
True that, of course, story kubwa leo kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV.
Kubwa ninachoweza kusema, mimi naomba ushirikiano wenu, naomba msaada kutoka kwa vyombo vya sheria, yani polisi.
Dr. Cheni anafunguka. Hivi karibuni uliona baadhi ya picha akiwa hospitalini na palikuwa pana stori za chini chini kwamba hali yake sio nzuri.
Yeah.
Huwa na matatizo ya pressure. Kwa hiyo mara nyingi unapokuwa na pressure inasababishwa na moyo.
Stay tuned for that.
That.
Story zote hizo tunazo kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV.
Aha, lakini pia leo kwenye KKM tumekuandalia video ambayo I believe kwamba itakufanya siku yako imalizikie fresh kabisa ukiona. Unajua ukicheka unaongeza siku za kuishi. Do you know that?
Yes, huyu ni kibaka maarufu, huyu ni kibaka naweza nikasema mtaalam. This is a great thief yani. Unajua kama zile tuzo basi angepewa tuzo ya EATV Awards ya mwizi bora wa mwaka. But anyway, enjoy your KKM. ENEWZ Shortback leo tunaangalia kifo cha Steven Kanumba, right?
Yes, siku kama leo ndo tulimpoteza yule mwigizaji maarufu sana ambaye alikuwa ameshafanya vitu vikubwa sana kwenye tasnia ya filamu nchini Tanzania. Naweza nikasema sio Tanzania, hata nje ya Tanzania, right? So siku kama leo ndo tulimpoteza. So tunaweza tukasema kwamba rest in peace, lakini bado tunamkumbuka na tutaendelea kumkumbuka daima na daima.
Kwenye ENEWZ Shortback ambayo iko power na Coca-Cola leo tunaangalia kifo cha Steven Kanumba.
Mimi nisingependa tatizo hili twende nalo maisha yote. Ambaye msamaha usamehewa. Naomba unisamehe.
Nina hiari ya kukusamehe au kutokukusamehe. Kwa hiyo niache kama nilivyo.
Hii ni ENEWZ Short Back. April 7, 2012, akiwa na miaka 33 tu katika ulimwengu huu aliiaga dunia. Steven Charles Kanumba alizaliwa Januari 8, 1984 huko Shinyanga. Steven Kanumba alikuwa msanii wa maigizo na filamu kutoka Tanzania. Katika historia ya tasnia ya filamu nchini Tanzania, Kanumba ndiye alikuwa msanii wa kwanza nchini kufanya kazi nje ya nchi na kuweza kuwavutia wageni kutoka nchi mbalimbali kuja kuigiza Tanzania. Hasa walikuwa wa Nigeria kama vile Mercy Johnson, Nkiru Sylvanus, Ramsey Nouah na wengine wengi tu. Pia Kanumba aliweza kuwaleta waongozaji wa filamu baadhi kutoka Uingereza wakaja nchini. Kanumba alianza shughuli za kuigiza kwenye miaka ya 90. Alifahamika zaidi kuanzia miaka ya 2000 mara tu baada ya kujiunga na kikundi cha uigizaji nchini cha Kaole Sanaa Group. Miongoni mwa filamu zake ambazo zilivuma ni pamoja na Sikitiko Langu, Dangerous Desire, Dar to Lagos na filamu nyingine. Usiku wa kuamkia April 7, 2012, Kanumba alifariki nyumbani kwake, na April 10, 2012, Steven Charles Kanumba alizikwa. Hii ni ENEWZ Short Back. Call me Mtaki Gamba.
Anita, mke wangu, nimekununulia zawadi hizi kama ishara ya kuomba msamaha na kujutia kosa langu. Lakini vile vile naona hii ni njia sahihi nyingine ya kuweza kunifanya mimi na wewe tukae chini tulizungumzia swala hili liishe. Anita, kumbuka kipindi na kuomba uwe mke wangu, nilifanya hivi hivi, na hivi leo tena najutia kosa langu.
Nafanya hivi, tafadhali naomba upokee hii zawadi.
Sikiza nikwambie Michael. Mimi sio mtoto mdogo wa kudanganywa kwa pipi. Nina akili zangu, ni mtu mzima na nina akili zangu. Na ninajua kile unachokifanya.
Hiki ndicho alichokiongea Carla Jeremiah J Mada pamoja na mke wa Roma Mkatoliki kuhusu kuchukuliwa na watu wasiojulikana kwa Roma na Moni Central Zone.
Tarehe 5 around saa 1 usiku ilikuja gari aina Noah, inasemekana walikuwa watu watano ambao wote walikuwa wanaume. Wakaja studio kumuulizia J Mada ambaye ni mimi pamoja na Roma. Walipofika pale wakamchukua Roma, mimi sikuwepo, wakamchukua Roma wakafanya naye interview kidogo pale Roma, mahojiano. Kulikuwa kuna Moni, ni msanii pia wa Tongwe kutoka Central Zone Dodoma, naye akafanyia pale interview kidogo. Alafu baada ya hapo wakamchukua producer wetu mwingine anaitwa Biladen au Belo. Na akatokea mtu mwingine wa mwisho ambaye alikuwa around the studio anaitwa Ima ambaye ni houseboy wa mamangu. Wote wakachukuliwa wakaingia studio wakachukua vifaa ambavyo ni kamera ya studio pamoja na TV na kompyuta. Then baada hapo kuna dada mmoja ambaye ni msanii mwenzetu anaitwa The City akanipigia simu sababu yeye ndo alikuwa anaingia wakati ile tukio, wale watu wakina Roma wanaondoka, The City akawa ndo anaingia, akanipigia simu kwamba da Jay, mbona kuna mambo yametokea hapa mimi sielewi. Nikamwambia mambo gani? Kuna watu kama wamekuja studio hapa wamechukua vifaa vya studio, wamechukua Roma, wamechukua Moni, what's going on? Nikamwambia baba mimi sijui chochote, lakini subiri kwanza nakuja.
Kwa kifupi, mimi sina cha kuongea kikubwa, kwa sababu nilipata taarifa kama anavyosema, alinipigia usiku sana saa 7 hivi ndio muda ambao nilipata taarifa. Kikubwa ninachoweza kusema, mimi naomba ushirikiano wenu, naomba msaada kutoka kwa vyombo vya sheria, yani polisi.
Mara ya kwanza nilivyozipata taarifa nilipata asubuhi, mimi sikuzipata usiku. Niliwahi kulala, nilivyopata taarifa asubuhi nikaanza kuhangaika huku na huku. Kwanza kwa mara ya kwanza nilivyopata hizo taarifa sikuzichukulia yani ile kwa nguvu kama hivyo ambavyo ilivyotakiwa kuwa. Nikaona kama labda mtu ananiambia tu kitu. Kwa sababu nilianza mtu aliniambia ameona kwenye mitandao ya kijamii na mimi nikaingia kwenye mitandao ya kijamii nikaanza kuona. Kwa hiyo nikaanza cha kwanza nikaanza kumpigia simu yeye mwenyewe. Simu inaita. Inaita ipokelewe, inaita ipokelewe. Nikasema ngoja nitume message kwenye WhatsApp alafu niangalie kama kuna mtu atakuja online. Nikatuma message ya WhatsApp, kama baada ya sekunde kadhaa mtu akaja online. Kwa hiyo ina maana kwamba message zilikuwa zinasomwa na simu ndio zilikuwa zipokelewi. Nikaanza kujiuliza vitu vingi sana. Inawezekanaje kwamba watu wamemchukua mtu alafu simu ziko on wanazisoma wao ama nini? Kwa hiyo nikaingia kwenye utata mkubwa sana. Nikaanza kupigia watu mbalimbali, nikampigia mkewe, nikampigia Jaimada, nikampigia watu mbalimbali ambao nataka kuchukua taarifa zinazoaminika. Wote wakaniambia kweli hili tukio limetokea na mchizi mpaka sasa hivi hajulikani yuko wapi.
Cheni, Dr. Cheni, Cheni MC maarufu sana sasa hivi, yani katika harusi 10 ambazo zinafanyika Bongo Tanzania 7 na MC yeye.
Yeah.
Yaani mshikaji unaweza kumsikia yuko Arusha leo, yuko Mwanza wapi? Ana MC huyo.
Hatari, hatari, ana make money kupitia
Yeah, he's making cheddar, man. You gotta make them cheddars. That's how we do it. But hivi karibuni palikuwa pana story kwamba anaumwa jamaa.
sio story tu, kulikuwa kuna picha ambazo zilikuwa zinasambaa kwenye mitandao ya Instagram actually, zilikuwa zinamuonyesha yuko kitandani akiwa ametunikiwa kama drip fulani hivi kwenye vipimo vipimo fulani hivi.
Drip fulani hivi amazing.
No, drip zinaweza kuwa amazing some. Hey!
I'm just kidding. I'm just kidding. Anyway, unajua
Eh bwana, maswali yakawa mengi sana.
yeah.
Akaona ana matatizo gani, amekumbwa na nini na vitu kama hivyo hapo. Uniangushe sana. Oh yes, ilibidi tumtafute kwenye ENEWZ na kuzungumza naye na kujua ni kitu gani ambacho kilikuwa kimemtokea. Lakini kitu ambacho tumekifahamu mpaka sasa hivi kwamba alikuwa na tatizo la pressure. So, unaweza kumwangalia hapo akiwa anafunguka zaidi kuhusu issue ya hapo.
Ile ilikuwa vitu vya kawaida tu. Huwa na matatizo ya pressure. Kwa hiyo mara nyingi unapokuwa na pressure inasababishwa na moyo. Kwa hiyo walikuwa wanafanya check up ya moyo.
Ni vile ni moja ya vitu vya kuchekia check system ya moyo inakuaje nini. Kwa hiyo nimewekwa tu mapumziko kwa ajili ya kufanyiwa tu check up. Yeah.
Mpaka imefika hatua ya kwenda kuwekwa mapumziko kufanya check up, labda kuna tatizo lote lilitokea kutokana na matatizo yako?
No, hakuna, nilikuwa najisikia tu vibaya, pressure ilikuwa sio nzuri, yani ilikuwa inashuka sana na haipandi, yani haiwi normal. Kwa hiyo nilichokifanya ni kwenda kwa daktari, daktari akasema lazima tufanyie check up. Kwa nikawekwa mapumziko, nikafanywa check up mwanzo mwisho, baadaye kaonekana kuna hitilafu tu kidogo ambazo zinaweza kurekebishika kwa sababu ya kwa maelekezo ya daktari. Kwa hiyo niko fresh yani.
Ulitoka mwenyewe nyumbani au kuna mtu
Of course nilitoka mwenyewe, nifika hadi pale nikapata huduma, nikapata mapumziko, lakini baadaye ibidi niwapigie simu home ili waweze kuja, maana unaweza ukazidiwa kaja wakanifuata, lakini pia sikuwa mbaya sana, ilikuwa okay.
mashabiki zako sasa ambao wanakufuatilia pengine wakaingia kwenye tatizo moja mbili tatu na kufikiria kwamba labda namna gani, ungependa kuambia nini mashabiki zako?
Mashabiki zangu naambia tuko pamoja, yani, tuko pamoja sana, wasio na wasiwasi, nawashukuru sana. Watu wengi waliingia kwenye page yangu ya Instagram Dr. Chen TZ, wamepiga sana maelezo mengi kutaka pole na nini, nawashukuru sana, yani big up. We vipi bwana wewe, hebu chukua zako time bwana. Nimekupaka paka makeup zako hizo ndo una mind rafiki yangu. Wakati kitu kizuri mtu unakula na ndugu yako au usikiage maneno hayo wewe.
Basi tushare na bwana.
Nini?
Tushare na bwana.
Bana, hii ni ENEWZ ya EastAfricaTV. Of course, asante sana Coca-Cola na Mashavu ambao wanatupa muda huu.
Yo.
Leo kwenye cheche tuko na topic ambayo of course inapelekea Baraza la Sanaa Tanzania kufungia baadhi ya records kutoka Bongo Flava, si ndio?
Wale watu ambao wanaandika nyimbo ambazo hazina maadili.
Wanaziandika na kuzirekodi hizo rekodi ambazo of course zinafika pale BASATA na zinatajwa kwamba hizi rekodi hazina maadili. Rekodi ambayo haina maadili basically ni rekodi ambayo ina ujumbe ambao hautakiwi kuifikia jamii ya Kitanzania, kwa sababu ujumbe huo unaweza uka influence vitu ambavyo ni negative na vitu hivyo vinasikilizwa na vijana na issue zingine kaa hizo.
Yeah. Yes.
Nay wa Mitego, Snura, Shishi Baby ni miongoni mwa wasanii ambao wamesha kutajwa kwamba wanatengeneza rekodi ambazo hazina maadili, right?
She baby. Yes, very true.
So leo tunaangalia hii topic, tunaizungumzia kupitia cheche ya ENEWZ ya EastAfricaTV, wasanii kurekodi na kutoa ngoma ambazo hazina maadili.
Hazina maadili.
Enjoy.
Ukiangalia maadili yetu hayaruhusu hata kutokana na mwanzo na sasa hivi, hata kama ndo nyimbo zimebadilika, udigitali, analogi kutoka nyuma na sasa, tumezidi sana, yani tumekuja kwa kasi mno.
Mimi naona ni utovu wa nidhamu, kwa sababu kuna taratibu, ndio maana kuna baraza la sanaa ambao wao wanasimamia kazi za hao wasanii. Kwa hiyo ikatokea amefanya kitu ambacho hakijakubalika na kileti maadili nzuri na kikafungiwa, huo ni utovu wa nidhamu.
Mtu anapokuwa anafanya kitu kama hiki, kama ni maarufu au ameshakuwa na jina, huwezi ukasema ni kiki. Inawezekana tu mwenyewe kaamua afanye, kwa sababu mziki kama mziki, mziki ni uhuru. Mziki kama mziki wa Tanzania, unaimba kile ambacho unajisikia.
Mwingine anakuwa ameishiwa mashairi kwa sababu so kama unakuwa na mashairi ya kutosha huwezi ukatoa nyimbo ambayo iko nje na maadili.
Ukiangalia video nyingi, yani kama wenzetu, nguo kwanza watu wako uchi, mpaka unashangaa huwezi kukaa na wewe baba mama mkaangalia nyimbo hiyo hiyo.
Sidhani kama kufanya kitu tofauti na kawaida, pengine labda kutafuta kiki ndo itakupa umaarufu zaidi, na mimi naona ni utovu wa nidhamu na inakuchafulia kwenye career yako ya sanaa. Kama ni kazi unafanya inachafua.
Ushauri wangu mimi naona tubadilike kidogo. Kaka zangu huko mnaofanya muziki, yani tubadilike hata kwenye social media huko tubadilike kidogo, kwa sababu hivyo vitu tunaviona hata sasa hivi nikisema mimi ndo ni unatupia nyimbo yako ni akaangalia hata hizo photo cover tofauti kabisa, yani niridhisha hata kuja kuidownload hiyo nyimbo.
Yes, asante sana kwa ambao umetazama show. It's Friday, so you got have a great weekend. Wewe na bebe wako.
Yeah. Mchepuko wako.
Ah, nilijua tu mama michepu ni lazima uchepukenge.
Jamani, sawa.
Chepukanga.
Afadhali mimi.
Hivi utamu wa kuwa na mume wa mtu ukoje mami?
Mimi hapa wewe utamu wa kuwa na mke wa mtu ukoje?
Maswali gani hayo sasa unaniuliza mami?
Wewe maswali gani Sasa
But have a great weekend. Of course, enjoy your weekend. Have fun. Of course, get them coke. Lazima unywe coke bana ukiwa kwenye weekend ili uwe na hype muda wote. We have a good time.
Salimia yule mama yako. Najua weekend mtakuwa naye.
Mama yupo.
Yule mama.
Watu watoa tu story hapa. Zile picha zako na video kwa ajili ya Hala 5 unazitazama muda huu kwenye TV yako. Of course, kapendezeshwa huyu na Timeless Saloon
Timeless Salon ambao wanapatikana pande za Sinza Bamaga.
Yep.
Oh, yes. Pia unaweza ukafollow katika mitandao yetu ya kijamii ambayo ni Facebook, Instagram, Twitter, Snapchat kwa jina moja tu la Timeless TZ.
Mimi naitwa Sam Misago.
Mimi naitwa Suzy Ben.
Kama vipi, we out, right?
We out, yes. We out, we out, we out.
Yeah, we out, we out, we out.
We out, we out, we out, we out.
Hey, we out, we out, we out. Hey.
Natafuta leba.
Ah.
Natafuta leba.
Mimi naitwa Suzi, napenda sana mchuzi.
Mimi naitwa Sam, napenda sana puzi. Hivi kali, hivi kali.
Kali kali gani?
Ah, kwa hiyo.
Yo yo, ebana inakuwaje TZ East Africa, it's your boy Izo Business ebana, mimi nikiwa zangu da au sio, kama kawa na check ENEWZ ya EastAfricaTV nikiwa Mbeya hivyo hivyo pia.
Hello, unajisikiaje? Ni time ya Hello 5 kupitia EastAfricaTV. Oh yes, huyu hapa anaitwa Naila kutoka Ukonga, Dar es Salaam. Anasema Hello 5 kwa mama yake Zaitun Shingwile wa Ukonga, sister yake anakwenda kwa jina la Rosaria Mgweno, anko wake Salum na bibi yake Mwanaidi Nkulo, wote wakiwa wanapatikana Ukonga, Dar es Salaam. Huyu hapa anaitwa Gladys Mnyala wa Tabata jijini Dar es Salaam. Anamsalimu dada yake Rehema na bibi yake wote waliopo Vingunguti na kaka yake Kom aliyeko Mbagala. Pia amemalizia kwa kusema anawapenda sana. Huyu hapa ameweza kusema Hello 5 anaitwa Zena kutoka Korogwe. Anasema kwamba anawapa salamu zake ndugu zake wote, baba yake, kaka yake, mama yake mkubwa. Pia amemalizia kwa kusema anawapenda sana. Hello. Wapi unaweza kutuma picha zako na video za Hello 5 kupitia namba ambayo unaiona hapa kwenye kideo chako. Mimi naitwa Suzy. Bye.
ENEWZ.